Fedha ni mali ya nani? Dhahabu ni mali ya nani? Fedha ni mali ya nani? Dhahabu ni mali ya nani? Bwana Yesu asifiwe. Tunaingia kwenye maombi. Nataka tuombe kama vile tunakufa baadaye. Katika swala la kuomba huwa sifanyi utani. Bwana asifiwe sana. Pengine tunafahamiana lakini ni tukiwa hapa hatufahamiani. Bwana asifiwe sana. Ninachotaka ni kile kilichoshindikana kwenye biashara yako kiwezekane. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nafundisha somo la ndoto, nilikutana na ndoto nyingi nyingi sana, watu wakituma. Wengine wanakumbana na vitu vya ajabu kwenye biashara zao. Wengine wanafanya mambo ambayo sio sawa kwenye biashara zao ili kujipatia tu utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuambie, utajiri na heshima viko kwa Bwana. Wafanyabiashara, uchumi wa Tanzania uko kwenu. Nyie ndio mtakaosababisha Tanzania mpya izaliwe. Na lazima ujikane, sema kujikana. Haijalishi anayefanya biashara unayofanya ni Freemason. Hakuna Freemason juu ya Kristo Yesu Bwana. Haleluya. Usiogope kufanya hiyo biashara. Fanya hiyo biashara, maana Mungu ameweka maono ndani yako. Kupitia wewe kuna vitu vitazaliwa. Mwili wa Kristo utajengwa. Watoto wetu watamjua Bwana. Kuna watoto leo wanafurahia baba zao na mama zao kufa kwa sababu wamewachia urithi bora. Wewe unakufa unaacha urithi gani? Ng'ang'ana mbele za Bwana siku ya leo. Haijalishi unauza mchicha, unakata kitumbua, unauza bamia, unauza kwenye hicho hicho, Bwana apite na akukumbuke. Bwana Yesu asifiwe. Zamani mambo yalikuwa yakibuma kwa Kiswahili cha sasa, yakikataa, niseme tu hivyo. Wazee walikuwa wanaitana, wanakaa, wanajiuliza, si kweli? Wanasema kwenye huu mji nini kimetokea na tufanyeje? Wanatokea wazee wenye hekima, wanasema kwa sababu wanaangalia shida iliyotokea iko ikoje, kwa sababu ya hichi kitu kwenye hii familia itabidi tufanye 1 2 3 4 5. Wakati Mungu anaweka ufunuo ndani yangu, kifua changu kilikuwa kiko hapa, maana siwezi, ulikuwa ni mzigo mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema itakuwaje Bwana Yesu kwa habari ya wagonjwa na wafanya biashara? Mungu akaniambia ongea na fulani na fulani na fulani na fulani, nenda kazungumze na watumishi wangu. Nikaja nikaweka ule mzigo, nikashangaa na wao wameubeba mpaka wengine wanahemea juu juu. Nataka nikwambie leo kuna upako special kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Cha Bwana ni cha Bwana, mwanadamu hawezi kupinga. Cha Bwana ni cha Bwana, madhabahu ya kweli haiwezi kuzuia. Watake wasitake, utafunguliwa siku ya leo. Iwe ni laana uliachiwa, laana lazima zitoroke, uwe huru katika jina la Yesu. Sema amen. Wangapi wananielewa? Na mambo mengi ya kuzungumza, lakini sintaweza. Nataka tujikite kwenye kile ambacho Bwana amekikusudia.